Hospitali ya Mkoa wa Mwanza Seko Toure ni moja kati ya taasisi muhimu zinazotoa huduma ya afya kwenye mikoa ya kanda ya Ziwa. Seko Toure ilianzishwa mwaka 1994 na baadaye mwaka 2010 ikapandishwa hadhi na kuwa ya rufaa. Mganga mkuu mfawidhi wa hospitali hiyo Onesmo Kendera anasema Seko Toure imekuwa ikipiga hatua baada ya hatua katika huduma inazozitoa. MCL Matukio imeamua kuzungumza na baadhi ya watu waliokuwa wamekuja kutafuta huduma ya kiafya katika hospitali hii, ambapo wamekuwa na mitazamo mseto. Ni baada ya kuibuka kwa malalamiko chungu nzima kwamba huduma kwa sasa zimekuwa hafifu.
Unaenda kwa dokta. Ukienda kumwona dokta unakuwa umetoa hela, lakini huduma hamna kabisa. Alafu ukienda kwenye sehemu ya dawa unakuta na penye dawa wanakwambia dawa hazipo. Ukienda MCD ambayo wanasema kwamba ni duka la serikali lile ambalo lina dawa, na yenyewe ukienda wanakwambia madawa unayohitaji yapo, wanakuelekeza kwenye pharmacy za mjini ambazo zina dawa, lakini hapa huduma hamna bado. Kwa kirefu tu ni kwamba huduma bado kabisa, kwamba maelekezo yanakuwa mengi. Alafu kwa mfano mimi nimemleta shemeji yangu ni mjamzito, nilipofika sehemu dokta akasema amechoka, huyu ndio wa mwisho. Kwa hiyo hao wengine akasema amejisikia amechoka. Sasa tulikuwa tunauliza kama wewe dokta umeingia asubuhi, shift yako ni asubuhi, umefika saa 5 umechoka, ina maana wewe kwamba kama amechoka anasema anapanga tena siku nyingine. Ina maana sisi kwa mfano mimi nimetokea Busweli, kama leo amechoka, ina maana kesho tena nipange foleni ya kuja huku, na pale nimeshatoa hela, ina maana kesho nikija na pengine inabidi nitoe tena hela.
Upungufu wa dawa hospitalini hapo umetajwa kuwa sehemu kubwa ya changamoto. Aidha, sakata la vyeti feki huenda likawa limeathiri hospitali hii kama anavyodhihirisha Hadija Said, mkazi wa Malimbe jijini Mwanza.
Huduma zinahudumika ila kuna mapungufu.
Na huyu ni nani? Yule Mabele Makubi.
Kuna upungufu wa madaktari.
Huyu. Maelezo.
Kuna upungufu wa madaktari. Yaani madaktari wanakuwa ni wachache, wagonjwa ni wengi. Kwa hiyo mnakuta mnapanga foleni muda mrefu. Ushauri wangu nilikuwa na ushauri waongeze madaktari.
Lakini kwa upande wake Rafael John, mkazi wa Buzuruga, anasema huduma hospitalini hapa ni shwari na daima atazidi kuupongeza uongozi wa Seko Toure kwa mchango wake mkubwa kwa wanajamii.
Barinaba Buzuruga B anasumbuliwa na malaria. Huduma ni nzuri kweli, tumefurahi, anaendelea vizuri na amepata huduma bora. Ukilinganisha kwa siku za nyuma, huduma zilikuwa zimezorota, kwa maana ulikuwa hautibiwi kwa wakati, lakini kwa sasa hivi huduma zimeboreshwa, mgonjwa anahudumiwa kiufasaha.
Zipora Alex anasema kutokana na yeye kukosa bima, analazimika kununua dawa nje ya hospitali kwani kwenye duka lao la dawa kuna upungufu.
Gharama bado zina changamoto, kwa sababu kupata huduma kwanza process ni ndefu, alafu kitu kingine kuhusiana na dawa, dawa hamna, ndio hivyo tunaandikiwa, kuna duka hapa hapa tunanunua dawa, kama hamna ndio nafuata huko juu. Hii haijalishi kwamba ni kwa watoto tu au kwa watu wazima. Kwa mfano mimi ni mtoto wangu ndio hivyo ana miaka 3 na miezi 8, lakini huduma ya dawa hamna. Dawa zote nilizoandikiwa nimenunua. Na mpaka sasa hivi natoka dirishani kuna dawa imepelea nafuata hapo.
Seko Toure ambayo inategemewa na watu zaidi ya milioni 7 kutoka mikoa ya kanda ya Ziwa ingali haina mashine za CT scan, kitendo kinachowalazimu wagonjwa kuhamishiwa jijini Dar es Salaam kwa matibabu zaidi. Hata hivyo, kutokana na upungufu wa wataalamu wa afya hospitalini hapo, baadhi ya wagonjwa wamekuwa wakipata changamoto lukuki. Chini ya Bwana Christopher Gachuma kama mwenyekiti wa bodi ya ushauri katika hospitali hiyo, anasema hamna shughuli isiyokuwa na changamoto, na hivyo basi bodi ina majukumu yake ya kuhakikisha kwamba shughuli za huduma zinatolewa huku changamoto zikitafutiwa ufumbuzi.
Jua haya mafanikio mlioyasikia yote nayajua, kwa sababu nilikuwa mwenyekiti wa bodi hiyo na nimekuwa mwenyekiti wa bodi ya Seko Toure Dawa karibu miaka zaidi ya 10 sasa. Haya majengo yote mnayoona yameongezeka kama walivyoeleza, ni sisi tumejenga. Ni uelewa tu. Hakuna changamoto yoyote katika maisha ambayo ni ngumu, kama unaweza kukubaliana kadri na wakati. Ni kweli kwanza huko nyuma kulikuwa na matatizo mengi, nyumba zilikuwa hazitoshi, waganga walikuwa wachache sana, discipline, uelewa, watu kujitambua. Lakini sasa hivi watu wameng'ang'ana kufanya kazi, na hapa ni kazi tu, kila mtu hiyo hapa ni kazi tu, imeshamuingia kila mtu kwenye.
Waheshimiwa wajumbe wa bodi, naomba usikivu.
Jonathan Musa, MCL Matukio, Mwanza.